Naam, ni kwa mara nyingine tena na taarifa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa kivita huko nchini Ukraine. Basi leo kiongozi wa Urusi huyu kiongozi wa kikundi cha Wagner PMC ambacho kinaendelea kufanya operation pale nchini Ukraine, basi leo amekuja na tamko zito dhidi ya Ukraine pamoja na bwana Vladimir Zelensky wa rais wa taifa la Ukraine. Naam, mahojiano na
Yevgeny Prigozhin akijieleza kama ifuatavyo.
Что касается того факта, использовали девушку в темную. Что касается того факта, использовали девушку в темную.
Ishara takatifu ya mapambano ya Urusi dhidi ya uovu wa nje nje ambao unafanywa na taifa la Ukraine kwa kuambatana na mamluki. Shambulio hili la kigaidi lilifanyika ili kuondoa sauti ya Urusi, ili kuzoofisha mapambano yetu, lakini kutakuwa na upinzani zaidi.
Тот теракт, который был проведен, понятно, что он был проведен с целью, чтобы устранить голос России, для того, чтобы ослабить нашу борьбу, наше сопротивление.
Kwa watu kama Trepova, hukumu ya kifo inapaswa kurejeshwa. Weka kwenye ukuta na kuchimba shimo kwenye kichwa. Yeye ni adui, waajiri wake ni maadui.
Я думаю, что сопротивление будет только больше.
Mapambano dhidi ya maadui lazima yasiwe na huruma kabisa.
Что касается того факта, использовали девушку в темную, в светлую, этим будут заниматься следственные органы.
Ameyasema haya kiongozi huyu wa Wagner PMC ambaye anafahamika kama Yevgeny Prigozhin, ambapo ameonekana kuisema serikali ya Kiev kwa namna ambavyo inaendelea kutekeleza hila na kushambulia watu mbalimbali ikiwemo waandishi wa habari kwa mapigo yasiyo na huruma kabisa.
Наша задача сейчас, чтобы те движения патриотические, которые растут на сегодняшний день в нашем обществе, чтобы они дальше продолжали свой рост. Рассказы девушки о том, что она прослушку несла, не надо было нести прослушку.
Kwa hivyo naye amezidi kuomba sheria ya kifo iendelee kufanya kazi dhidi ya mamluki ambao wanakamatwa wa Ukraine, kwa maana kwamba taifa la Urusi linapowakamata mamluki wa Kiukraine basi wanawashika mateka, hawawaui, lakini Ukraine wanafanya mauaji.
Поэтому мое мнение, возвращение смертной казни и самые жесткие меры по отношению к тем, кто участвует в подобного рода разборках. Сделаем ремонт. Как раз эту часть решили, что оставят ее так, как было во время гибели Татарского, потому что Татарский, безусловно, это сакральный символ борьбы России с внешним злом.
Kiongozi huyu ameendelea kusema maneno mengine kama ifuatavyo.
Здесь будет офис Киберфронта, в котором они будут и работать, потому что Киберфронт — это те люди, которые в информационном пространстве отстаивают интересы России.
Sasa waandishi wa habari wanashambuliwa zaidi ya wawakilishi wa mamlaka kwa sababu waandishi wa habari ni watu wa kazi wao, ni sauti ya umma.
Тот теракт, который был проведен, понятно, что он был проведен с целью, чтобы устранить голос России, для того, чтобы ослабить нашу борьбу, наше сопротивление.
Tunahitaji watu wenye bidii kama hao kutetea Urusi katika uwanja wao. Kiongozi huyu ameendelea kuongea mengine zaidi kuhusiana na namna ambavyo alivyolichukulia swala la kuuawa kwa waandishi wa habari.
Я думаю, что сопротивление будет только больше. Что касается того факта, использовали девушку, тот теракт, который был проведен, понятно, что он был проведен с целью, чтобы устранить голос России, для того, чтобы ослабить нашу борьбу, наше сопротивление.
Maneno mengine ambayo ameendelea kuongea ni kama ifuatavyo. Ungana na jambo la kwanza la kufanya ili kupigana na waajiri, jamii lazima ikatetee jaribio lolote la kuwa upande wa adui.
Я думаю, что сопротивление будет только больше. Что касается того факта, использовали девушку, тот теракт, который был проведен, понятно, что он был проведен с целью, чтобы устранить голос России, для того, чтобы ослабить нашу борьбу, наше сопротивление.
Majengo ya Kiev ambapo mlipuko ulitokea ni ya Yevgeny Prigozhin, ataikabidhi kwa ofisi ya Cyberfront, itarekebishwa na kila kitu kitawekwa kama ilivyokuwa siku ya kifo cha Tatarsky.
Я думаю, что сопротивление будет только больше. Что касается
Kisa chote hichi ambacho naendelea kukusimulia hapa, basi chanzo chake ni kwamba mwandishi wa habari ambaye ameuawa katika chuo kimoja ambacho kiko huko Urusi. Mwandishi huyu ambaye alikuwa amekutana na wenzake wakifanya mkutano, akatokea mwanadada mmoja ambaye alimpatia kisanamu hicho ambacho kipo kwenye kiti. Huyu mwandishi wa habari basi alipokuwa anaendelea kukiangalia mwanadada yule, baada ya kuondoka, ukatokea mlipuko mkubwa sana, na hii imepelekea Yevgeny Prigozhin kuendelea kutoa tamko zito kuhusiana na wale ambao wanaendelea kushirikiana na Kiev katika kufanya ugaidi. Basi na video hiyo nimepata kuwekea hapa upate kuona namna ambavyo mlipuko huo umetokea na kusababisha kifo cha mwandishi wa habari huyo ambaye unapata kumuona katika skrini hiyo kubwa. Basi hapa walikuwa kwenye mkutano wasijue nini ambacho kinajiri, na kijisanamu ambacho amepatiwa na kina kombora zito pasipo yeye kujua, basi wakawa wanaendelea kukishangaa kwa namna hiyo, na ndipo mlipuko mkubwa ukatokea na kutekeleza shambulio hili la kigaidi. Lakini pia muhusika Mwanadada ambaye ameshiriki kupeleka sanamu hiyo ameshakamatwa na vyombo vya usalama vya Urusi na mpaka sasa anahojiwa. Kama ambavyo video niliyotoka kuwekea hapa imemwonyesha mwanadada huyo akiwa pamoja na mwanamume mmoja ambaye amekamatwa katika operation yake ya kutaka kufanya mashambulizi ama kubuni namna ambayo anaweza akashambulia, lakini akanaswa na kukusanywa pamoja na mwanadada yule. Sasa twende ukatazame video hii ambayo imeonyesha mlipuko mkubwa ambao umetokea katika hoteli hii. Kama ambavyo unapata kuona hapo, basi watu walikuwa wanaongea mule ndani, mlipuko mkubwa ukatokea kama hivyo. Na hizi ni njama ama mbinu za kigaidi ambazo zimeanza kufanywa na Ukraini katika operation ambayo inafanyika pale nchini Ukraini. Basi wao wanaingia mpaka Urusi kwa sababu wanapenyeza mamluki wao, na huku wakiendelea kutengeneza mashambulizi mbalimbali, na mpaka sasa imepelekea waandishi wa habari waendelee kuwindwa vibaya, ambao wameendelea kutupatia habari kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Basi wameendelea kuingia katika wakati mgumu zaidi, na mpaka inapelekea maisha yao kuwa hatarini kama si kupata kifo. Kama huyu mwanahabari basi hapa amepata kuuawa kabisa na shambulio hili, na maana lilisukwa na serikali ya Kiev kwa muda mrefu, mpaka hapo imefika hatua wamempelekea sanamu imepata kuripuka kama unavyopata kuona hapo. Mtu mmoja amefariki, lakini pia wengine wamejeruhiwa katika ajali hiyo ya mlipuko mkubwa uliotokea. Na kama nilivyopata kusema kwamba mwanadada ambaye ametumwa kupeleka sanamu hiyo ambayo ilikuwa ina bomu amekwisha kukamatwa na mpaka hivi sasa yupo chini ya vyombo vya ulinzi na usalama vya Urusi akihojiwa zaidi, na zani ataeleza wale ambao wamepata kumtuma. Naam, nikukaribishe kwenye channel yetu wewe ambaye ni mara ya kwanza kutembea channel yetu, karibu sana. Jiunge na channel hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa channel yetu, unaweza kubonyeza nembo ya channel yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa channel yetu, kisha utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kukuwekea hapa. Naam, lakini pia nitoe shukurani za dhati kwa wale wote ambao mmeendelea kutuchangia kwa kutuma mchango wako kupitia lipa namba yetu ya Tigo, ambapo tumeendelea kukuwekea hapo chini kwenye uwanja wa kucomment, nasi tunaendelea kukuhabarisha na kuletea update mbalimbali ambazo zinazidi kutokea katika uwanja wa kivita huko nchini Ukraini. E bwana, vita vinazidi kupamba moto, wala havina dalili ya kwamba vinaweza vikaisha leo ama kesho, lakini kinachoonekana mpaka hivi sasa ni kwamba mvutano unazidi kuwa mkubwa siku hadi siku, ni kwamba hawa watu wanazidi kuongeza uhasama mkubwa zaidi, na hii inapelekea matukio mabaya zaidi kuendelea kutokea katika taifa la Ukraini. Naam, Prigozhin anaendelea kueleza yafuatayo.
Kiongozi huyu ameendelea kueleza mengi zaidi ikiwemo swala lingine hili hapa. Cyberfront hawa ni watu wanaotetea maslahi ya Urusi katika nafasi ya habari. Cyberfront itafanya kazi kwa bidii zaidi, hakuna anayeogopa. Prigozhin ameendelea kuongea tena zaidi ya kwamba itatoa msaada wa nyenzo kwa waasiriwa wa shambulio la kigaidi kutoka kwa pesa za kibinafsi. Kazi yetu ni harakati za kizalendo zilizopo katika jamii yetu zikiendelea kukua. Kiongozi huyu wa Wagner PMC basi ameendelea kueleza mengi zaidi kuhusiana na uhalifu ambao unafanywa na serikali ya Kiev katika kuzuru waandishi wa habari ambao wameendelea kutupatia habari hata sisi tunavyozidi kuzileta kwenu. Basi kuna watu ambao wanapitia wakati mgumu huko nchini Ukraini. Na haya maongezi aliyoongea kiongozi huyu wa Wagner PMC Yevhegn Prigozhin, ambapo ameonekana akiwatia moyo wanajeshi ambao wanaendelea kupambana, lakini pia akiwatia moyo waandishi wa habari ambao Wameendelea kupitia wakati mgumu katika kuchukua habari na kuiambia dunia ni nini ambacho kinafanywa katika uwanja wa kivita. Lakini pia kwa upande mwingine ni kwamba mataifa ya magharibi yamezidi kupeleka silaha mbalimbali huko nchini Ukraine, licha ya kwamba silaha hizo zinaendelea kulipuliwa, lakini mataifa ya magharibi hayakati tamaa kabisa katika kupeleka silaha zao pale nchini Ukraine. Na pia nchi kama Ujerumani imeendelea kupeleka vifaa mbalimbali ambavyo vinaendelea kutumika na serikali ya Kiev katika kushambuliana na vikosi vya Urusi ambavyo vimepata kunyakua maeneo pale nchini Ukraine. Naam, nikukaribisha kwenye chaneli yetu wewe ambaye ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza bata nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tumeendelea kukuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu, unaweza ukabonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa chaneli yetu ambapo utapata kubonyeza palipoandikwa video, kisha utajionea video mbalimbali ambazo mara kwa mara naendelea kuwekea hapa na video ambazo zinaonyesha uhalisia wa kile ambacho kinaendelea huko nchini Ukraine. Mapigano mbalimbali yameendelea kuzuka na kuongezeka zaidi huko nchini Ukraine kutokana na namna ambavyo nchi za magharibi zinaendelea kupeleka silaha mbalimbali katika kukabiliana na Urusi. Licha ya kwamba wanaendelea kupoteza silaha mbalimbali, lakini mataifa ya magharibi kutokana na namna ambavyo yamekusudia, yamedhamiria kupambana na serikali ya Urusi, na huku wakilenga zaidi kuzoofisha Urusi na kuishusha chini. Basi hii imepelekea Urusi iendelee kupambana kwa hari na mari na kufa na kupona, kama ambavyo tumeendelea kushuhudia mapigano mbalimbali yanavyozidi kushamiri huko nchini Ukraine. Maripuzi mbalimbali ambayo yameendelea kufanywa na serikali ya Urusi mara kwa mara yamesababishwa na kukithiri kwa hali ya usalama kuwa zohofu zaidi kutokana na vikosi vya Ukraine kwa namna ambavyo vimeendelea kufanya mashambulizi dhidi ya Urusi, na huku wakilenga zaidi kuvuruga miundombinu na kuwafanya raia ambao wanakaa upande wa Urusi kutokuwa na amani, na hii inapelekea vikosi vya Wagner PMC vinapowakuta basi vinawashambulia vibaya mno. Lakini pamoja na hayo mashambulizi yote ambao wanafanya, basi wao wanapowapiga wa Ukraine basi wanaokota miili yao, na huku wakimtoa mfungwa mmoja, yani mateka wa kivita, anapewa gari awapeleke ndugu zao huko nchini Ukraine, na huku wakiwa wamesha waandalia jeneza kabisa, yani miili wameipakia kwenye jeneza na kuituma katika taifa la Ukraine. Na hii imeonekana wazi ya kwamba kikosi cha Wagner PMC kina pambana vita na huku kinazingatia ari ya usafi kabisa kutokana na namna ambavyo hawaiachi miili ya wa Ukraine iendelee kuzagaazagaa katika uwanja wa kivita ama maeneo ambayo wanayadhibiti. Naam, mapambano ya Urusi na Ukraine yanaendelea kuchukua taswira mpya siku hadi siku kutokana tu na vile ambavyo tunaendelea kuona mnyukano unazidi kuwa mkubwa na nchi za magharibi hazikati tamaa kabisa katika kupeleka silaha huko nchini Ukraine. Watu wengi walikuwa wanadhani ya kwamba vita hivi vinaweza vikaisha mapema zaidi, na wengine pia wakizani ya kwamba Marekani itakapotoa tamko dhidi ya Urusi ama Urusi kuiamuru Urusi iache kabisa mzozo pale, wakadhani ya kwamba itasababisha Urusi kushindwa na kurudi nyuma, lakini matokeo yamekuwa tofauti kutokana na namna ambavyo tumeendelea kushuhudia mpaka hivi sasa. Mashambulizi ya Urusi na Ukraine yameendelea kuchukua sura mpya zaidi, na huku ikipelekea hali ya dunia kuingia katika hali mbaya zaidi, ikiwemo uchumi, kwa sababu mafuta na gesi ya Urusi vimekuwa ni adimu sana, na hivi sasa China ndo inahusika zaidi katika kusambaza bidhaa hiyo muhimu zaidi duniani. Na nchi za magharibi licha ya kwamba wanaendelea kupeleka misaada yao pale nchini Ukraine, lakini wao ndio misaada hiyo Inasababisha waendelee kupitia wakati mgumu kutokana na mashambulizi ambayo yanaendelea kufanywa na Urusi, na huku wao wameiwekea Urusi vikwazo, lakini wao tena ndio wanaoteseka kabisa kabisa katika ulimwengu huu kutokana na namna ambavyo janga la Urusi kusitisha kuuza mafuta na gesi limepelekea maandamano ya kutosha ndani ya mataifa hayo ambayo yameendelea kuisapoti Ukraine katika mzozo huu. Naam, naendelea kukuangazia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa kivita. Basi kuna matukio mengi zaidi ambayo yameendelea kutokea, nami naendelea kukuletea hapa. Na kwa leo matukio mengi zaidi yametokea, lakini naendelea kuyaweka tayari kabisa ili uweze kujipatia hapo. Cha kufanya, kaa karibu na chaneli yetu, hakikisha umebonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, lakini pia waweza kushare video hii, ama pia niendelee kuwapongeza wale wote ambao mmeendelea kutoa mchango kwa kutuchangia kupitia lipa namba ya Tigo ambao tumeweka hapo chini, na mchango wenu ndio ambao unatufanya tuendelee kukuangazia na kukuletea vitu ambavyo vinatokea huko katika uwanja wa kivita, lakini pia na mataifa ya magharibi, kutokana na namna ambavyo wameingia kwenye mgogoro na Urusi, basi wao wanapitia wakati mgumu zaidi na maandamano yanazidi kukithiri katika mataifa hayo. Nami niko tayari kuendelea kukuletea taarifa mbalimbali.
Thank you. Please like, comment and subscribe. Shukrani za dhati kwa wote ambao mmetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye chaneli yetu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusearch na ukaandika JKG, kisha acha nafasi, malizia J ya pili. Chaneli yetu ni hiyo ya kwanza.